From Western region have accused the opposition of politicizing President William Ruto's directive to ease the registration and issuance of identification cards for residents of border counties in the northeastern region. Speaking during a church service in Vihiga, the leaders described the previous vetting requirements as punitive and discriminatory. They have at the same time slammed impeached Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of fueling division and promoting hate speech. Alan Ochanda with more.
Just like his tour of Western Kenya was castigated by the opposition, President William Ruto's tour of Northeastern region also triggered criticism.
Tunasajili Wakenya wote.
Ruto's announcement lifting the vetting process for issuance of identification cards in border counties was labeled as a potential security risk by the opposition. However, his allies have defended the move, arguing that it was long overdue.
The Somali community are Kenyans who deserve to be respected. Na tunasema wakipatiwa vitambulisho wafuate sheria ile ya Kenya ya kawaida ya kutoa stakabadhi na chifu anatia sahihi, unapata kitambulisho na kusonga mbele.
Wale mikora, wale wapinzani ambao hawana sera na ajenda wameanza kuipoliticize. Wanasema ni kwamba Mheshimiwa William Ruto anataka kutumia jambo hilo kuweza kuandikisha watu kutoka nje kurejista kura. Tunataka tuwaambie washindwe.
Those who are pained, I only say sorry to them, because the president and the government of Kenya must render services to all Kenyans, whether you are of Luhya origin, Kikuyu origin, or Somali origin, as equal citizens of the Republic of Kenya.
Wiper leader Kalonzo Musyoka alleges that the directive is part of a scheme to unlawfully register non-citizens and manipulate voter numbers in favor of President Ruto. However, Ruto's allies maintain that some regions have historically had suppressed numbers, making it crucial to correct the imbalance.
Na tushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa mambo ya vetting ili watu kupata vitambulisho, because we are victims. Busia na Bungoma, kwa sababu tuko kwa border, and you see how our numbers will go up. Unajua wameanza kutetemeka because ukweli unajulikana. Sisi kama Bungoma tuko na population 1.7, alafu registered voters are tuko 400. How do you account for the missing numbers? Kwani hao wengine wote ni watoto?
Former Deputy President Rigathi Gachagua has also been on the receiving end, the leaders describing him as insincere and a propagator of ethnicity.
Kuna bibi zetu kutoka Uganda hawana vitambulisho. Rais, extend that. Vijana wetu wameoa hapa Uganda, hao wamama wapate vitambulisho, wajulikane ni wa Kenya.
Hii kiti imeletwa karibu na sisi na iko hapa Sugoi. Kazi yetu sasa ni kuvuta kiti itoke Sugoi ifike hapa Western, na lazima tukue pamoja ndio tuweze kuvuta hiyo kiti ikuje hapa.
Kuna viongozi wanahubiri ukabila, na tumegundua kwamba mahali ya kufukuzia hao wakabila kabisa waende.
The political dynamics in the region have intensified, with analysts projecting it as a key battleground for the next presidential election. Alan Ochanda, KTN.
And the Kenyan youth and civil society groups have been urged to take a stand and demand better.